Utagundua leo hii ukitaka kutapika, cha kwanza huwa mate yanajaa mdomoni. Unaweza kuwa hujawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini inakuwa hivyo, lakini hii ndio namna ambavyo mwili wako una uwezo mkubwa zaidi wa kufanya kazi. Unapotaka kutapika, kumbuka kile unachokitapika kinatoka tumboni. Tumboni ambapo ni sehemu mojawapo katika mwili wako ambapo kuna kiwango kikubwa cha asidi, na asidi hii kumbuka tumeifananisha na asidi inayoitwa HCl, ambayo ni moja ya asidi yenye nguvu kubwa, nguvu kubwa kwa kiasi kwamba inaweza ikaumega na kuyeyusha ule msumari ukiuweka umo ndani ya ile asidi kwa muda fulani, labda ukiuacha ukalala umo au siku mbili, basi utaukuta ule msumari huo umemeng'enywa na kumezwa na asidi hiyo. Kwa hiyo hii ndio namna ukali wa asidi inayopatikana tumboni unakuwa. Kwa hiyo unapotaka kutapika, kumbuka mwili unafahamu kwamba unataka kutoa kile ambacho kiko tumboni, kitoke kupitia kwenye koo kuja mpaka mdomoni na kuweza kutoka nje. Kwa hiyo sasa, ili kukuepusha wewe ile asidi inayosafiri kutoka tumboni pamoja na matapishi mengine kuja kutoka mdomoni, na kumbuka kwa ukubwa huo tumboni kwenyewe pameumbwa na kuwa na layer tunaita kwamba kuna ukuta fulani ambao uko maalum pale kwa ajili ya kuzuia ile asidi isituathiri sisi. Lakini hizi sehemu nyingine za mwili hakuko hivyo, hakuko kama ambavyo tumboni kupo, kuna huo ukuta wa kuzuia. Kwa hiyo madhara ya asidi yanaweza yakatokea endapo ikitoka tumboni moja kwa moja na kutoka kupitia mdomoni. Kwa hiyo ndio maana mwili sasa unatengeneza kiwango kikubwa cha mate, ambayo mate ni kinyume cha asidi. Tunasema yenyewe ni alkaline, Kidogo ni shule hapo, lakini yenyewe ni kinyume cha asidi. Kama asidi ni kali, basi mate kidogo yana uwezo ya kuichanganya na kupunguza ile ukali, hivyo isilete shida. Kwa hiyo mwili unachofanya sasa, kabla ya kutapika, mate yatajaa mdomoni, ambapo yatajaa pia yatapita katika njia ya koo. Kwa hiyo utakapotapika kile kitu unachokitoa tumboni hakitakuja kuleta madhara yoyote, bali kitatoka kama kilivyo, kitafika mdomoni na utaweza kukitoa. Japo kwa mara chache utahisi kuna radha fulani au mabadiliko fulani labda ya uchungu au nini, inaweza kuwa ni kitu kingine, lakini kumbuka tu leo mate yamejaa tumboni, yamejaa mdomoni kwa ajili ya kukusaidia wewe sasa kuepusha ile athari ya asidi inayotoka tumboni. Mimi ni Festo Ngadaya, endelea kufuatilia Bonge la Afya hapa Simulizi na Sauti. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha afya yako ni bora katika kila kona. Na hivyo tunatambua wengine mnaweza mkawa na maswali, kuna wengine wanaenda mbali zaidi na kutaka kufahamu madaktari ya aina fulani wanawapata wapi. Kwa hiyo usisite kuwasiliana nasi kama unahitaji msaada wa namna hiyo, tutakusaidia. Wasiliana nasi kupitia 0753787782, WhatsApp na message za kawaida. Tutawasiliana nawe, tutakusaidia kupata huduma ya afya, kupata vipimo, kupata kumwona daktari unayemtafuta. Kaa nasi karibu pia kuendelea kupata elimu mbalimbali kuhusiana na afya yako. Asante.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.